This is VibrationTV Online. Mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic Gaskosei. Na wasalimu ndugu wapenzi watazamaji toka VibrationTV, na leo kwenye exclusive interview niko na DECK REAL. Nyuma ya kamera niko na Director Sei. Inakuwaje blaza?
Safi mzee.
Mnyama.
Nyama.
Naona umedamshi.
Ah, nimedamsha wapi mzee, nipo kazini.
Blaza vipi? Naona tafari ni nyingi sana. Tutegemee kitu gani? Labda unataka kujenga sinagogi ama?
Sinagogi. Kwani mimi pasta mzee?
Tunataka kufungua kanisa kwa sababu kwa staili hii tafari zaidi ya buku.
Hamna, nimebomoa nyumba yangu kama mnavyoona. Ambako sehemu ambako nyumba yangu ilikuwepo ndio hiyo ambayo imeshabomolewa. Kwa hiyo najenga upya.
Kwa unajenga. Lazima unafusha tafari shilingi ngapi?
Tofali?
Tafari ngapi yani?
Na mpango wa kufyatulisha tofali 15,000.
15,000. Na nyumba kiasi gani ambayo inajengwa tafari nyingi hivyo?
Mafundi ndo watajua kulingana na nani na vipimo na vya nyumba navitaka mimi, kwa sababu mimi nataka nyumba ya mita 11 12.
Vipi ndani ya nyumba kutakuwa na studio ama?
Of course lazima iwepo, kama ikuwepo nitaiweka studio kwa nje.
Itakuwa kwa nje. Au sio bwana? Majuzi juzi hivi nimeona posti ambazo zina trend sana kwenye mitandao, ukiwa studio pamoja na APOLIGHT TOMAS. Vipi, kuna issue gani wewe na APOLIGHT TOMAS?
Kuna project ameni approach kaniomba collab, ndio maana hata tulionekana tupo studio tuna rekodi.
Nataka.
Tunaandaa kazi mwanangu. Si unajua yule mwanangu.
Yeye ndo amekushirikisha.
Amenishirikisha.
Vipi kuhusiana na kazi ambayo mmeifanya wewe na Apolight? Kwa mtazamo wako unahisi ile kazi yani ipo kinamna gani? Ipo kiaina gani yani?
Kazi ni good, kazi iko poa, kazi kubwa, akiwekea nguvu, akiwekea promotion, akituliza akili yake, kazi itaenda sana. Yeah.
Mmeipiga kibolingo bolingo ama?
Ah, no, siwezi kuconfirm chochote. Labda yeye mwenyewe aweze kutuambia, aweze kusanua watu.
Chochote.
Mimi siwezi kuwasanua watu siri za watu bwana.
Labda mwenyewe. Huwezi kusema siri za watu.
Mimi najua ni muziki gani tumeimba, ni ambao sijawahi kuimba mimi.
Ni muziki ambao hujawahi kuimba wewe.
Yes. Ukiangalia ngoma
Kwa hiyo ni wazi kwamba muziki ambao mmeufanya ni muziki wa kitofauti ambao hata hapa kwetu kempo ni adimu.
ambao mimi sijawahi. Mimi hapa sio kwamba ni adimu hapa kwetu, ni muziki ambao mimi ni style ambao sijawahi kuimba toka nimeanza muziki.
Ni style ambayo hujawahi. Kwa kama ni style ambayo hujawahi kuimba, ina maana labda mashairi ni makali au biti iko resiresi au biti imepoa au biti imechangamka nini?
Ah, tutajua sasa mbele ya safari. Kwa watu wakae tayari yani. Wakisikia Polite ataka kuachia project na Diki ndo waende kuangalia hapo hapo.
Sio bwana.
Siwezi kuwasanua sasa hivi.
Hawezi kuwa sanaa sasa hivi. Kwani sio sanaa?
Hamna, hiyo ni kinyume na sheria, utaratibu mwanangu. Si unajua tena utaratibu wa mwenye nyimbo.
Oh.
Mimi ni mambo ya collab, sina ruhusa ya kutoa siri za watu. Kitu kama hicho.
Ndio tunatambua kwamba DECK REAL ni moja kati ya wasanii ambao washawahi kumiliki vifaa vya usafiri, na sio vifaa vya usafiri tu, hadi vifaa vya mawasiliano, sio vifaa vya mawasiliano, ni moja kati ya wasanii ambao washawahi kumiliki vitu vyao binafsi. Vipi? Majuzi juzi hapa nimeona mazingira fulani pale kuna vyombo vya studio. Tunatamani kujua vipi studio ipo chini ya usimamizi wako ama kuna watu tu waliamua kuja kupaki hapo kwenye mazingira yako?
Hamna, studio ipo chini ya usimamizi wangu, ni studio yangu kabisa.
Studio yako.
Yeah.
Na unahisi kwa haraka haraka inaweza kuwa ni studio ngapi wewe kumiliki?
Ah, ni ile ile tu. Sio kama ni studio ya ngapi, kwa sababu hata nilivyokuwa Kigoma nilikuwa nimemiliki studio.
Hii moja. Ilikuwa ni hii ambayo ilikuwa Kigoma.
Kwa ile ile ya Kigoma ndio imehamia hapa.
Ndio imehamia hapa. Kwa hiyo unawaambia nini wasanii ambao hawana studio labda ambao wanahitaji ya kuja kupiga kazi zao?
Waje warekodi, wanakaribishwa, hatubagui, hatuchagui.
Waje.
Kikubwa tu waje kwa sababu huduma ni bora, na wanapokuja studio hata kama hawana madini yote watasaidiwa madini pia ya kuweka kwenye nyimbo zao.
Au sio bwana?
Hiyo ni kama ofa tu tunakuwa tunatoa kwa kila mwimbaji anayekuja kurekodi hapa. Lazima apewe madini.
Lazima pewe madini. Na mpaka maofu.
Kwa sababu na vijana wengi ambao wana madini kichwani.
Ya, tunatambua kwamba kambi yetu ya Nyarugusu imetoa wasanii wengi sana ambao wameenda kufanya kazi Dizzim na ambao wamekwenda kufanya ma interview Dizzim. Vipi kwa upande wako unahisi ni maendeleo ama
Ni maendeleo.
maendeleo kama au sio bwana?
Maendeleo. Kwa sababu tulikuanzia muziki sisi palikuwa pagumu sana.
Palikuwa pagumu sana.
Kusubscribe tu kwa YouTube ilikuwa ni issue. Kusubscribe tu YouTube ilikuwa ni issue. Yaani mpaka umwambie mtu nenda ka subscribe hajui.
Najua.
Sasa mpaka imefika hatua watu wanakuwa wanapata hela nini za kwenda kufanya kazi nje. Ni moja kati ya vitu ambavyo ni maendeleo makubwa sana. Yeah.
Vipi unawaambia nini hao wasanii ambao wanafanya kuchipuka na wanaanza kuwadharau ma legend ambao walitangulia kwenye ulimwengu wa muziki ikiwemo Coco Band pamoja na Coco ya tunatambua zilikuwa kundi mbili, Coco Band pamoja na New Lights Band.
You right.
Unawaambia nini wasanii wadogo dogo ambao wanaidharau ma legend ambao tuko nao hapa kwetu?
Sidhani kama nitakuwa na cha kuwaambia kwa sababu wote wanajua, yote ambaye anaingia kwenye muziki na binadamu yote anajua kwamba dharau ni kitu ambacho kinamfelisha mtu muda wote. Sijui naelewa.
Na hichi nishaongea sana kwamba discipline ndio kitu pekee ambacho kinamfanya mtu aweze kuonyeshwa njia na kupata baraka kubwa sana. Hata ukiwa na wazazi wako ukiwadharau, wazazi wako umekuta duniani, afu unawadharau, sidhani kama wataendelea kufanyia huduma nzuri na sidhani kama kuna baraka zao watakupa. Kwa hiyo utakuwa mtu ambaye utaishi bila baraka na utaishi bila mwelekeo wote kwenye maisha. Hivyo hivyo kwenye muziki ipo hivyo. Kwa hiyo wanajua hivyo. Cha kuwashauri ni kwamba wao na discipline na sio lazima mtu kuwa na discipline, ni vile ambavyo ataamua. Na sio lazima watu heshimu. Umeona bana?
Sio lazima wawe.
Sio lazima mtu aniheshimu. Sio lazima watu heshimu sisi ma legend, hapana. Ni vile tu wao watakavyoamua. Wakiamua kutuheshimu watuheshimu. Kama hawatuamua kutuheshimu waache, kwa sababu sisi tunaheshimiwa pia hata na mashabiki. Kwa hiyo hata tusipoheshimiwa na baadhi ya wasanii, sioni kama kuna namba kubwa ya kukosa heshima kwa watu. Mashabiki ni wengi kuliko hata wasanii wanaotuheshimu, wanatudharau. Sijui unaelewa. Kwa mfano kama kuna wasanii watatu, wanne, watano wanatuheshimu, wanatudharau. Mashabiki tunao kama 10,000. Toa hao watatu kwenye 10,000. Tuna kama 9,000 na zaidi ambao wanatuheshimu. Kwa hiyo ni bonge moja la heshima mzee. Kwa hiyo wasanii tu waone heshima. 9993, 97 sijui ngapi.
997 97.
Sasa ni moja kati ya heshima kubwa sana mzee wangu. Kwa hiyo sio lazima msanii aniheshimu kwa sababu tu ni legend kwamba ndo aniheshimu. Ila uzuri ni kwamba ni heshima tu, hata kama sina ninacho niheshimu, nikuheshimu wewe pia, hata upo chini, hata ndo umeanza muziki leo, respect inafaa sana. Mimi hakuna msanii ambaye ameanza muziki akani approach nikashindwa kukaa naye chini nikaongea naye. Hayupo.
Hakuna.
Hakuna mtu anaweza kashuhudia kwamba mimi nishawahi kumapproach Diki, japo udogo wangu wote wa kazi Diki akanidharau. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio inavyopaswa mzee. Heshima ni kitu kikubwa sana. Yeah, ila sio lazima.
Oh. Ndio, kuna swali moja nataka nirudie hapa kwa sababu naona muda sio rafiki, alafu kwenye mazingira ya kazi. Hivi kwa nini Brother Dicky, pesa unayo ya kuajiri watu wafanye kazi, lakini unapenda sana kujijumlisha kwenye kazi yako, kwenye kazi ambayo ingetakiwa wape wafanyakazi wafanye?
Kuna muda natakiwa pia nifanye mazoezi ya mwili wangu mzee wangu. Siwezi kukaa kwenye kiti muda wote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Afu mimi pia ni mchapakazi. Mimi sio lele mama, mimi sio mtoto wa mama. Si unaelewa? Nimekuzwa kwenye mazingira ya kupiga kazi. Wazazi wangu walinikuza kwenye mazingira ya kazi. Kwa hiyo inapotokea nimeajiri watu kama unavyoona kuna watu nimewaajiri wa kukokoa tofali, wanasomba tofali kutoka kule wanaleta hapa, wengine wanafyatua. Kwa hiyo na mimi pia nimeona nijipe huu muda kukusanya hizo tofali hapa ili kuokoa muda wa wale ambao wanafyatua pia kupata nafasi nyingine ya kufyatua. Kwa hiyo kujitikisa pia, kutikisa mwili sio vibaya.
Sio vibaya.
Hata kama ukiwa na hela kiasi gani lazima ufanye mazoezi, ufanye kakazi kidogo nyumbani kakumwagilia hata maua nini hivyo. Yeah.
Pengine labda neno la kuwaambia hawa ambao wanafanya wakipata pesa, yani kila kitu kwao inakuwa ni luxury, yani kila kitu wanapofanya kazi, yani yeye hana muda wa kushika chochote.
Si unajua kila mtu na vile anavyotaka kuishi. Hawezi kumpangia mtu maisha yake kama ana hela ndo anataka atumie hizo hela zake kufanya mambo yake yote, hataki kugusa chochote. Hivyo vitu vipo, lakini tunashauriwa hata hospitali kufanya mazoezi. Tunashauriwa hospitali kufanya hata kama una hela kiasi gani. Wenye hela wengi ndo wanashauriwa kufanya mazoezi sana. Na kufanya kazi nyumbani ni moja kati ya mazoezi tosha. Sio mpaka ukimbie. Watu wamekariri mazoezi tu ni kukimbia. Kucheza mpira ni mazoezi, kuruka kamba ni mazoezi, kuhamisha tofali kwenda sehemu nyingine pia ni mazoezi. Yaani ile ambayo unaweza kufanya unaweza kufanya hata kama una hela.
Pia ni mazoezi
Kwa hiyo cha kuwashauri ni kwamba wazingatie tu mazoezi kwa ajili ya afya yao tu.
kwa ajili ya kwa upande wako nahisi labda kufanya kazi ndogo ndogo nao ni mazoezi.
Afya ni bora sana. Ni mazoezi, sio kazi ndogo ndogo hizo. Unaweza ukapokea tofali kwa hewani afu ukairusha tena.
Tuseme basi kazi kama hiyo.
Ni kazi kubwa hiyo, ni kazi kubwa mzee.
Ni kazi.
Kwa hiyo ni mazoezi tosha sana kwa upande wangu.
Ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationsTV Online, endelea kuwekeza muda wako kutazama kipindi mwanzo mwisho. Kwenye mic ni GKG Professional, nyuma kamera niko na Director Sei. Ndio Brother Dicky, ni pita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Instagram, kuna comment nimeziona na posti kadhaa nimeziona ambazo zinazungumzia kuhusiana na swala zima la kwamba umepana mimba. Yaani kama fununu, ni umepana mimba alafu ukakataa mimba. Hili swala ulizungumziaje mbele ya media brother?
Hizo ni taarifa za uzushi na ni chuki tu za watu baadhi ambao siwezi kuwataja na haina hata maana ya kuwataja. Kikubwa tu ni kwamba watu wajue kuwa ni uzushi na ni uongo. Hakuna kitu chochote kinachoendelea mpaka hapo. So ni mdada fulani tu tulikuwa marafiki, ni shabiki mkubwa. Baada ya ushabiki, unajua tena urafiki wa mwanamke na mwanaume huwaga haupo, na huwaga haudumu. Lazima tu aingie kwenye mahusiano. Lazima mmoja aanze kuchokochoko za kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo ilifika hatua hiyo akataka kuingia kwenye mahusiano, mimi nikaa nimekula kushoto.
Basi ikabidi aanze kutumia force nini na vitu vingine, vitisho kwamba ataniposti na ana mimba yangu nini sijui vitu gani. Basi katokea nilimuonya sana nikamkataza, lakini lengo lake ilikuwa ni kuchafua. Kuna watu waliingilia hapo kati wakataka kunichafua hivyo, yani vikapostiwa nini hivyo, mashabiki walimind wakapanic nini, wakanilaumu sana, wakanijia juu. Namshukuru Mungu, ukweli ulitambulika, ukweli uligundulika kuwa ni uongo na ni mbinu za yule mwanamke tu kutaka kupata hela na vitu vingine, kutaka kuchafua ya.
Lakini kama ulivyosema ulidai kwamba ulikula kushoto. Unaposema ulikula kushoto unataka kumaanisha nini kaka?
Nilikataa kwamba sitaki mahusiano ya kijinga hivyo.
Hutaki mahusiano. Sasa kwa nini huyo msista unashindwa kumtaja mbele ya media?
Siwezi kumtaja, ni kwanza mimi mwenyewe nilikuwa siyataki haya mambo yaingie mtandaoni. Yeye ndo aliforce kuingiza. Kwa hiyo uliona niliposti masuala ya mimba?
Nana.
Sikuposti kipindi hicho, hata sikuposti kwamba nipo kwenye mahusiano na mtu yeyote, sikufanya chochote. Kwa hiyo nikiwa kwenye mahusiano na mtu huwaga mnajua wenyewe wenyewe. Nilikuwa kwenye mahusiano na Love mlijuaga, si ndio?
Yeah.
Nilikuwa kwenye mahusiano na nani huyu Chocolate. Mlikuja kugundua kipindi cha vurugu kitu kama hicho, lakini mwisho wa siku yaliisha. Anyway, yule pale huyo hapo sio kwamba ni binti wa ambaye tunaishi naye hapa, ni mbongo.
Bongo.
Kwa hiyo yeye kule Dar es Salaam nilivyokuwa na mimi napenda sana kuingia Dar es Salaam mara kwa mara, kwa tukakutana na mashabiki wanatufuatilia huku. Basi mambo akawa hivyo, sikutaka kuweka public kwa sababu hayakuwa na maana yoyote. Yeah.
Lakini mlikuwa kwenye mahusiano.
Hapana.
Mlikuwa kwenye mahusiano. Sasa lakini kwenye miongoni mwa maneno ambayo ulisema ulidai kwamba ulikula kushoto. Sasa tunatamani kujua hiyo kushoto unaodai ulikula vipi, ndo namna gani, ni aje ama
Alitaka yeye tu, alitaka tu date, mimi nikakataa. Yaani kula kushoto ni kukataa, yeah.
ulikataa kudate?
Ni kwenda kinyume na yeye. Yeah.
Vipi, unahisi alikuwa havutii ama?
Sio kwamba alikuwa vutii, ni binti tu mzuri, ni bonge la beautiful na sio tija kwamba ndo niingie naye kwenye mahusiano ndo nifanye chochote kile kwa sababu ni mwanamke. Mimi sijaingia kwenye muziki kwa sababu wanawake. Nimeingia kwenye muziki kwa sababu ni kipaji na nitengeneze my own empire, yani empire yangu, nitengeneze ufalme wangu, yani nitengeneze pesa kupitia muziki hivyo.
Oh.
Yeah, ni moja kati ya ajira kwa upande wangu. Yeah.
Unawashauria nini wasanii ambao wanaweza kutongozwa na wakakubali kirahisi tu?
Siwezi kuwashauri ndugu yangu. Sasa mimi nitashauri. Akikubali sana anajua nini, maana anajua ni kwa nini amekubali. Mtu amekubali, ametongozwa, anajua kwa nini amekubali. Mtu anaingia kwenye mahusiano lazima awe anajua sababu.
Au sio? Unajua sawa.
Sasa huwezi kumshauri mtu ambaye anaingia kwenye mahusiano. Kwamba unamshauri kitu gani? Unamshauri nini sasa? Ni mapenzi. Yeye ndo anajua ameingia kwenye mahusiano kwa nini. Yeah.
Oh. Basi neno moja kwa watazamaji toka VibrationTV Online pamoja na mashabiki zako ambao
Waendelee kufuatilia VibrationTV kwa sababu ni TV ya nyumbani, TV ya familia. Wa subscribe, like na comment. Lakini pia mashabiki zangu na appreciate sana, nawapenda kufa mtu. Nawapenda sana, walove. Wakae kwenye mkao kusubiria ngoma kutoka chini ya miguu yangu mimi, kutoka kwenye mdomo wangu, kutoka kooni mwangu. Wa subscribe na kulike na kunifollow kwenye page zangu zote.
umewapromise ujue
Nimesha promise tayari. Si ngoma ipo, si mlikuta na rekodi hapa.
kwa lini naachiwa.
Nitaahidi.
Unajua GKG Professional ni mtu ambaye anatamani kujua vitu vya kiundani zaidi, ndio maana niko hapa.
Mitandao yangu yote ya kijamii inajulikana.
Kwa lini naachiwa kazi yako?
Siwezi kupromise sasa hivi kwa sababu bado sijatengeneza cover, spectrum, sijaandaa mazingira promotion na vitu vingine. Kwa hiyo unapomwahidi mtu kwamba mimi naachia siku fulani alafu siku ile ikapita unamdisappoint. Kwa hiyo mimi sitaki kupromise. Mungu mwenyewe ndo anajua. Maybe naweza kaidi kesho, kumbe kesho sitoamka.
Au sio bwana?
Kesho mimi naweza nika kwenye mazingira mengine tofauti. Nika nipo paradiso hivyo.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV Online, mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic Yogas Kusei. Nyuma kamera niko na Director Say. Na leo kwenye exclusive interview nilikuwa napiga ma story na Deck Real, Deki wa ukweli. Na sina mengi ya ziada. Ciao.